Wanalinda Mwananchi, hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wetu.
Kazi, hatungekuwa na hii fundraising. Kama serikali ingekuwa inatimiza yale yote walifanya, walisema, siku ya leo hatungekuwa hapa. Tuliambiwa mama mboga atatoka bottom kwenda up. Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Tuliambiwa kwa mavijana, kila mwaka tutakuwa na kazi milioni 1. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Mko na kazi hamna? Kwa hivyo hii serikali ni serikali ni serikali ni kama serikali ingefanya kazi yake, hawa wamama wetu hawangekaa kwenye jua, hawa vijana wetu hawangesimama kwenye jua. Siku ya leo tungekuwa na dignity. Siku ya leo hatungekaa hapa. Hii serikali imeinvest sana na ikainvest heavily on corruption, imeinvest heavily kwa ufisadi. Kila shilingi inayopotea, kila shilingi inayopotea ni darasa lisilojengwa pale shuleni.
Kuambia kwamba hii kundi muliombee, kwa sababu hii serikali ya Kasongo wanakaa usiku mzima kupanga vile watasambaratisha sisi. Si mmeona? Lakini mmeona viongozi wamebaki na umoja. Na mimi nataka kuambia William Ruto, it doesn't matter what you do. It doesn't matter what you do. We will remain focused, we will remain visionary, we have an agenda and we will send you home. And I also want to tell you kwamba sisi Linda Mwananchi, sisi we don't want to be told at do this, do this. We have brains, we know. We have a strategy, we have an agenda. We will do what is good for the people of Kenya.
Have messed up our economy. You have messed up the health sector. You have messed up the education sector. We are telling you we will not allow you one extra minute in power. In 2027, William Ruto must, William Ruto must. Na sisi tunamwambia umekuwa ukitutishia na hao watu ati utaiba kura. Wewe Sifuna, utakubali kura yako iibiwe? Matiang'i mulisikia alisema hawezi kubali.
We are not supporting Ruto because he stole Raila's elections in the year 2022. Aliiba ama sikuiba? Aliiba ama hakuiba? Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana ama haui?
Wangapi wanasema Ruto anaua vijana maui? Raila alisema wakiandikana na Ruto, Ruto usiteke watu wetu, usiwateke nyara. Ruto anawateka nyara ama hawateke nyara? Wangapi wanasema Ruto anawatekea watu, wanawateka nyara? Raila akasema usishike watu ovyo ovyo na kuwapeleka kotini. Anashika watu ovyo ovyo ama ashiki? Mliona Kajiado jana? Mliona Kajiado? Mliniona Kajiado? Anashika Njagi na akasema ya kwamba anashtaka ya uhaini. Tukamaliza hiyo mara moja. Vijana hapa Kisii, nimerudi mahakama. Usitishwe, ukishikwa nipigie simu, nitakuja hapa mara moja. Raila alisema, halo, Raila alisema, mnanisikia ama msikizi? Raila alisema muangalie hali ya wakina mama. Hali ya wakina mama iko duni kwa maisha, kwa madawa, kwa shule na chakula. Ama hapa Kisii wakina mama mko kwa hali nzuri?
Kuanzia historia ya Kenya, miaka imepita karibu takriban 30. Hii ndiyo vuguvugu ambayo unapata Mkikuyu kama mimi, mtu ametoka Luo Nyanza kama babu, kijana wetu Sifuna kutoka hapa chini, wanasema kitu moja, na hiyo ni Linda Mwananchi. Hapo sawa? Ndiposa Wakenya tunamuomba tushikilie Linda Mwananchi ambayo kazi yake ni kushikilia Wakenya. La pili, sisi tunapigania mambo matatu. La kwanza, tunataka serikali ambayo itakuja itilie maanani mambo ya manufacturing, viwanda, ndio vijana wetu wapate kazi. Kenya imekuwa ile country ambayo factories zinafunga zinaenda mahali pengine, sisi tunaendelea kuwa na umaskini. La pili, ni possible hii Kenya yetu kupatiana free secondary education. Ile kazi, ile pesa serikali inasema imefanya ni kupatia watu manyumba ya affordable housing. Kuna mtu ako na nyumba hapa ya serikali? Kuna mtu ako na affordable housing? Hiyo pesa ambayo ni takriban bilioni 100 na 120 billion, tunaomba itoke kwa housing ikuja kwa free secondary education.
Tumeungana na watu wa Amini Linda Mwananchi. Tunakuja kufanya kazi na nyinyi Bwana Omondi Karoli. Tunataka kufanya kazi na watu ambao wanataka kurudisha Kenya yetu pahali iko. Kenya is a very rich country. Kenya is a very rich country. Nimetembea nchi nyingi, nimeona. Ile ambayo inaangamiza sisi ni ule wizi wa mali ya umma. Pesa inaibwa ile inaenda. Leo kwa gazeti mliona kilomita 1 huko KPA inajengwa with 6 billion 1 kilometer. Ukiuliza wale mainjinia wakwambie ni pesa ngapi inajenga barabara kilomita 1, watakwambia. Hiyo ndio ile wizi inaendelea, tunataka kusimamisha. Kwa hivyo nataka tufanye kazi pamoja, tufanye kazi na wale ambao wanataka katiba yetu iheshimiwe, mali yetu iheshimiwe, watoto wetu wachungwe. Wale ambao mnaambiwa watoto wanauawa, mnaambiwa kuja hapa ulipwe shilingi milioni 1, na hata kabla hawajamaliza kuzungumza hayo wanaua wengine. Mliona yule kijana mmoja amekuwa yule Gichuma amepigwa hata hawezi kuzungumza. Wengine wanachukuliwa, wengine unachukua wengine, unalipa wengine, unachukua wengine.
Kenya haiwezi kuendelea hivyo. Na wacha niwaambie wenzetu. Can the Kenyans please listen to me? It will be a tragedy if you have Ruto come back as president on 10th of August next year. We will not have a country. We will not have a country. Kenya will not be the same again Ruto akirudi. Kwa hivyo tuungane pamoja, tutoe hii serikali na tufanye kazi na wananchi, wananchi waheshimiwe, wananchi washughulikiwe, wananchi biashara yao ishughulikiwe, tuendelee mbele.